Hafla hiyo hiyo, Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa mara ya kwanza ameelezea masaibu yake ya usafiri ambayo yamemsababisha kuchelewa kwenye hafla rasmi ya kikazi.
Na Gachagua ambaye hii leo alichelewa kufika katika hafla ya maombi iliyohudhuriwa na Rais William Ruto huko Nakuru amesema kwamba anakabiliwa na changamoto za usafiri.
Namna kama anavyoarifu Brenda Wanga, masaibu ya Gachagua yameonekana kumwandama mara kadhaa huku minong'ono kuhusu tofauti kati yake na rais ikitanda.
Rais William Ruto alifika katika shule ya upili ya Nakuru kwenye hafla ya kutoa shukrani ya dhehebu la Akorino na kupokewa na maafisa wakuu wa kaunti hiyo na wa kitaifa. Lililokuwa wazi ni kutokuwepo kwa naibu rais Rigathi Gachagua kumpokea rais. Na kadri maombi yalivyoendelea na kinyume na itifaki, naibu rais aliwasili baada ya saa moja hivi, ratiba ya siku ikiwa tayari inaendelea. Aliwasili akitumia ndege ya kibinafsi. Aliposimama jukwani kuzungumza kabla ya kumwalika rais, Gachagua alijitetea kuhusu kuchelewa kwake.
Kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua, mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform, and in your government I'm the most disciplined person.
Tumemkosea na Mungu.
Kwa mujibu wa Gachagua, kuchelewa kwake kuliarifiwa na mambo mawili.
Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa.
Kuchelewa kwake kulisababisha mpangilio jukwani kubadilishwa, huku gavana wa Nakuru Susan Kihika akimpisha Gachagua.
Imwikire kanua kana.
Sio mara ya kwanza kwa Gachagua kupata matatizo ya usafiri katika siku za hivi punde wakati wa hafla za rais. Kwenye sherehe za Madaraka Day, inaarifiwa kuwa alikuwa na tatizo la kupata ndege ya kumsafirisha kuelekea Bungoma, hali ambayo ilimlazimisha kukodisha ndege ili ahudhurie sherehe hizo. Inadaiwa kuwa hakuruhusiwa kupanda ndege ya kijeshi wakati wa hafla ya kitaifa ya kupanda miti. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.